Mzazi anapomwekea akiba mtoto wake akiwa na umri mdogo, inamsaidia kuondoa mahangaiko wakati wa kumlipia karo anapojiunga na shule ya upili au chuo kikuu. Shirika la uwekezaji na utoaji wa mikopo la ABC Empowerment Sacco hutoa nafasi kwa wanachama ambao ni wazazi kuwawekea akiba watoto wao. Daniel Mutua pamoja na mke wake Penina Mwikali kutoka eneo la Tawa, kaunti ya Makueni, ni wafanyabiashara wa duka katika soko la Tawa na ni wanachama wa shirika la ABC Empowerment Sacco.
Mimi naitwa Daniel Mutua kutoka pande za Tawa, Makueni County. Mimi ni mshirika wa MBC, kanisa iko Tawa. Wakati niliingia hii sacco ya MBC na nikaona ni mzuri, nilienda nikaongea na familia yangu, nikaongea na bibi yangu, nikamwelezea, naye akaona matumaini kubwa. Pia yeye akaenda akawa memba pia, tukawa memba sisi wawili.
Kwa majina naitwa Penina Mwikali Daniel. Mimi ni bibi ya Daniel. Alikuja akanielezea vile ameona hiyo sacco ya MBC. Mi nikaona ni kitu mzuri, pia mimi nikaingia.
Kulingana na Daniel, shirika la ABC Empowerment Sacco limewasaidia pakubwa kukuza na kuimarisha biashara yao kupitia mikopo wanayochukua.
Wakati unapeana pesa yako, kabla upeane, kuna mahali unapewa kadi unaandika. Sasa hapo ni kuonyesha hakuna kitu inaweza enda ati pesa yako ipotee ama nini. Unaandika na unakuwa unajua vile hiyo pesa yako inateremka vizuri. Hiyo ndio sasa sababu moja ilifanya niingie hii sacco. Kutoka hapo sasa nikisema kama si sacco ya MBC, sijui kama ningeweza kuwa mahali niko.
Daniel anasema kuwa akilinganisha shirika la ABC Empowerment Sacco na mashirika mengine kuna tofauti kubwa, kwani shirika hili huwapa mafunzo kabla na baada ya kuwapa mikopo, na iwapo mwanachama atakosa kulipa mkopo wake kwa wakati ufaao, huwa wanamtembelea ili kutambua sababu ya mwanachama kuchelewa kulipa mkopo wake.
Na niliona mzuri sana kwa sababu nilikuwa nafanyanga na loan zingine, lakini wakati nilichukua loan ya MBC niliona tofauti sana kwa sababu hiyo loan ya MBC ukichukua hiyo watu wakufuatilii sana kama si ile loan zingine za kulipa kila mwezi. Wanachanga kidogo, unapata pesa, wakati ukija unapata huna pesa wanakuachilia, unafanya kazi. Na pia ile percentage yao wanatoa ni kitu kidogo, sio kama ile bank zingine.
Mke wake Daniel alilisifia shirika hili kwa kuwa linatoa nafasi ya kuwekea watoto akiba inayoweza kuwasaidia wazazi kusomesha watoto wao.
Kuna wakati unasikia uko chini kabisa, unaweza chukua pesa unaweka kama fees. Sasa hapo tukaona itatusaidia sana.
Wawili hawa wamemwekea akiba mtoto wao Ernest Kioko wakiwa na matumaini itawasaidia, kwani wanaliamini shirika la ABC Empowerment Sacco ambalo lina usimamizi wa kuaminika.
Pia nikapata kumbe kuna akaunti za watoto, nikaingiza mtoto anaitwa Ernest Kioko. Tukaendelea hivyo, pia nikawa na sister yangu nikamwelezea vile hiyo sacco iko nzuri. Pia yeye akaona ni vizuri sana aingie, juu yeye pia ako na watoto. Hiyo sasa akaunti ya watoto tukaona inasaidia sana. Sasa ndiye Ernest Kioko, ndiye mtoto wetu sasa ndiye amemweka. Huyu ndiye Catherine, ndiyo sister yangu ameingia.
Aidha, waliwahimiza wengine kujiunga na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco.
Kama kuna mtu ambao kwa mahali ana kabiashara kidogo anaweza tembelea MBC Machakos, ama kama ako huku mashinani anaweza tembelea kanisa iko karibu, alafu ulizie mwenye ana deal na hizo loans. Anaweza saidika sana kwa sababu anajitolea sana kutembea mahali kuna watu sana sana wa kujiinua.
Caro Christopher, makala ya Undugu na Biashara.